Yes, good evening, everybody, wherever you are. This is your host, Bonface Ogutu, and I believe that you're having a lovely evening wherever you are. We have been off for some good days. Remember, we promised that we were going to have and acquire a new platform, which wasn't possible on our end. So we decided to go off a bit so that we can work on the platform. And today we have the platform, if I'm not wrong. And that is the reason why we are back and we are saying thank you, everybody, wherever you are. Be blessed wherever you are and feel welcome. This is your home. Remember, we have been hosting these evening lives for the past days, but about 2 or 3 days it has not been possible. And today it's possible. It has been possible. So wherever you are, if you can listen to me, kindly just say hi wherever you are. And remember, you can share. This is our life. You can share our life with your friends, with your groups, wherever you are. Remember, you can use the comment section in being in a position of, if at all you have something that you want to share with us, we'll be so much glad. Today, remember today is Tuesday, and last week there are three things that we talked about, and we said that this Tuesday we were supposed to talk about the affairs of Azimio, that was Azimio La Umoja One Kenya Alliance. We were to discuss the performance of our coalition, more so on the pre-election, during pre-election, that was before election, on the election day and after the election. So, and what roles were to be played by who, and who was to be in a position of letting us know exactly how things were heading. Thank you, thank you, thank you once again for those that have joined us. If thank you very much. I can see we have joined by good number, and we appreciate so much. Your host again, I can see on our messenger, one of us is asking that I remind him my name, and I am your host tonight. I am Bonface Ogutu. So we are going to have this conversation, and remember, it's a day that we all say that we need, so that because this is part and parcel to our healing. We have been together, and it has been good. It has been so lovely being with you. We have on our comment section, we have Mercy Wafula. I wish you all the best. Thank you very much, Regan Yengo. Regan Yengo, today I would love you to be part and parcel to the discussion. Raila Tibim, thank you very much. Fred Omondi Amolo, we live. Thank you very much, my brother. And we have Yengo Tuko Site. Raila Tibim, thank you very much, my brother. We have Osanya, but the fifth, thank you very much. We have Linda Konje, Blue, this is Team Blue, Team Azimio, thank you very much. Joshua Mutuku Kasain saying that, but I think such discussion will bring back some pain because it's already gone and will never come back to us. Thank you very much, my brother, that it was a request by some of our Azimio members. All in all, I would love to know on the comment section, I would love to know what you think about today's discussion. If it's a matter that we need to lie, we'll just have to pass and have another discussion, because we can only have a discussion that we all love. Nobody will coerce anybody to be part of a discussion that it doesn't feel like being part. So use the comment section in letting us know or exactly how you feel and how you think.
about our today's discussion. So thank you very much wherever you are, and karibu sana. Thank you for joining. Tunasema ni asante sana kwa wale wote wako na sisi. Remember our discussion, but if you feel it's not proper, the best that we'll do, we'll just have to put it under the bridge, then we bring another topic tonight. Yeah, so, oh, another thing, let me say that you can check our page on YouTube. It's there. You can just go to the YouTube, then go to the search engine, key in Azimio Inawezekana Raila TV. You will get our page, our YouTube page there. Kindly follow us, be part and parcel to our page that is in YouTube. The one in the FB, you know, it's Azimio Inawezekana for Raila the Fifth. And remember, this has been our home. This has been part of us page. We have been following the page. We have been so we call it a home and all that. So before I proceed, let me give about 5 minutes. I want to use the comment section. Please tell us if what we are going to discuss is proper according to you. If it's not, we'll change the topic and we'll get to discuss some other things, because we have got a lot of things to talk about. But we just decided we Azimio Inawezekana Friday the 5th, that is FB. You go to YouTube, you will find our page, which has got a name in YouTube. If you go to YouTube, our name that is in YouTube is Azimio Inawezekana Raila TV. Kindly, in YouTube, we have a page, we have a channel that has got a name of Azimio Inawezekana Raila TV. Kindly, you can equally go there and subscribe. You can watch our videos, be part and parcel to equally that our home, so that we can grow more together. Remember, we have been promising our brothers and sisters since last week, but one, that oh, tomorrow we'll have a better platform for us, all of us. And it has been so. So until we reached the point where we were tired of singing, and that is the reason why we resurfaced today after getting hold of that better progress, better way of hosting our lives, and that is here we are. So I will just continue by saying thank you very much for those that have followed our YouTube channel, which has got a name. If you go to search engine, just key in Azimio Inawezekana Raila TV. That is YouTube. Or Facebook, it's called Azimio Inawezekana, Azimio stroke Inawezekana for Raila the Fifth. So thank you very much, everybody, for being part and parcel. Like I said earlier, kindly let's try and see if, and I said that you can use the comment section. Let us know. Let us kindly know if you want we change, because I can see our brother Joshua Mutuku Kasain said that the discussion will give a lot of the fond memories that will not go well with a lot of us. So we just need to let it slide and let it go, and because it will never come back. So thank you very much. And I would love to know, kindly, we don't want to remember. Thank you very much, Judy. Not proper. Thank you very much, Judy. Oh, Proscovia Okinyo Akelo, ready to listen. Oh, actually, so far we have 3 comments that are against our today's discussion. Remember, it was a request from some of our members that was last week, and because we promised that we were supposed to do it last Friday, it wasn't possible, and that is the reason why we are here and we are doing it today. But Will not do something that people doesn't feel okay with them. Kenya ilianguka, Kenya tulikosa, Kenya hakuna kanisa, Kenya hakuna court. Tumesimama wapi sasa? Mungu tusaidie wa Kenya. Dhubuni, tudhubutu dhambi zenu ndio Kenya isimame. Kama Poscovia, thank you very much. And that is a hot one. She's saying that we need to repent so that Kenya can be the very Kenya that needs to be. So let me say that because this discussion is a discussion that everybody, well, because I can see a good number up to now is not happy with the discussion. This discussion, I think we will have to change. And because today is an introduction day, since we have been at a point of promising a new and a good platform that can host all of us. So let me see if we can get to see some of our brothers, if they have been part, and if we have those that have requested, I'll see on how to join them. So to join them in the we'll see how we can join them in this evening's chat. So topic and discussion, so that we can have this discussion all together. Remember, you've been a pillar to this family, you've been a pillar to what we have been doing, you've been a pillar to everything. You're the one who have supported us, and that is the reason why we are where we are. And thank you very much. Thank you very much, everybody. Remember, we have been saying thank you very much for voting the Right Honorable Raila Amolo Odinga, who is my president, Mama Martha Karua, who is my deputy president. Remember, we've been saying thank you very much for voting Azimio family, Azimio Brigades, our leaders, those that we elected as members of county assemblies, those that we elected as a members of parliament, the ones that we elected as our women reps, the ones that we elected as our governors, and the ones that we elected as our senators. So without you, our Azimio Brigades couldn't have been leaders today. But because we decided to come out to go vote them, and we say thank you very much for those that their victory was stolen. So thank you very much, everybody. Remember, we have been promising to have this platform. Tonight, the platform is here with us. It has been a very serious journey. Let me not forget by giving thanks to back to those that have been standing with this program financially, and you're the one that have made to be where we are today. Let me not forget about those that shares our programs when we go live. Kindly continue sharing, share with your friends, share with your people wherever they are. Today you can see we have the new platform, a platform that is much more better than the ones that we have been using. You can even see there's somewhere where it shows the name and it tells us that who is live and who is with us. So because I have seen that the comment section, most of us are not for the idea that we discuss about Azimio, what happened and all that. I think I will be forced to not quest, but I will have to change so that we see on how what discussion that we can have. Baba, tutaumia roho hadi lini? You are my president forever. Kema Proscovia. Kema Proscovia, thank you very much. And one thing that you need to know is that we are with you in the very same journey. You're not alone. Sisi tunaumia. Let me speak it truth. And hata mimi naumia. Sitaki niseme siumii. Mimi nimeumia na bado naumia. And you can remember immediately after court says that Ruto was the president and legitimate his selection, I went so much more, and me and my team went so much more down and low.
And until our people decided to start telling us that we need to come back and we need to be at a position of discussing and having discussions as a family, which that is as a family. So because of the respect that we have for our family, that is the reason why I told our team that, not mine, but our team, because we work as a family. I told our team that, man, it's a request from our brothers that we need to, if at all we are mourning, we need to mourn together. And if at all we are happy, we need to be happy together, and we need to celebrate together. And that is the reason why we decided to start having the one-on-one political chat. Oh, I can see Oti General very much fine. Thank you very much, my brother. Oti, how are you wherever you are? Thank you. Kema Proscovia, no justice, hakuna court Kenya. All of these, they are running through our minds. We have been speaking and having meetings by ourselves. It has been that hectic on our end. We have, like, let me speak about myself tonight. I've not been myself. That is a fact. It has been hectic on my end. Nothing has been easy. And this is something that I am telling you today. I know and believe it's not easy on a lot of people out there. It can't be easy, you know? So, oh, that is why you see a lot of us, more so there are times that we do get emotional when we want to do discussion, more so discussion that touches on the Right Honorable Raila Amolo Odinga's name, who is our president and is my Baba. So Modesta Musanga, nasema Baba Tidim, thank you very much, my sister. Oh, I can see serious comments are telling us that the best that we can do tonight is to try and pass the discussion, tonight's discussion. So let me say that we are going to, I'll pass the discussion, and I believe we can change the discussion, and this is how we can go about it, which is so much easy. One thing that I know is that wherever we are now as a country, we are not, I won't say that things are okay, things are not okay at all, at all. And if things are not okay today, means that almost everywhere, nobody is feeling okay. I can see my brother Chacha Hampton, Nico Tendo, thank you very much, my brother. Kindly share the today's program with everybody wherever they are. Feel free to share, share, share. On our Facebook, as usual, our Facebook platform is called Azimio Inawezekana for Raila the Fifth. Followers, kindly share with your people our programs and request them to follow us too, so that we can grow much more. Then when you go to our YouTube channel, you will go to the search engine, key in Azimio Inawezekana Raila TV. Azimio Inawezekana Raila TV. If you go to YouTube channel on the search engine, just key in Azimio Inawezekana Raila TV. You will find us and we will continue to grow together. Thank you very much. I can see Acham Ann. Hello, watching from abroad. Baba will always be my hero. When I think of Chebukati and Chief Justice Martha Koome, I feel that those two sold our country. You are very right. Our country was sold. But the only best of what we can do now, today, is to not overthink. But because when you overthink, you end up by thinking a lot. The things from the things that have passed, the things that are not in line according to how things stand. Because even if, for example, we decide now to go much more deeper, remember today we were supposed to go much more deeper by discussing about Azimio's affair. But since our people have said that no, It's not going to be proper. So that is something that we're going to bypass, and we'll see on how we can get to discuss it, or we'll talk about it some other time, but not today, because we have been me and the team, we have been a team that have got respect of our family, so we'll have to abide by the rules of today, the rules of the house, and we'll have not to touch the dial of what happened and all that. The only thing that I will say and talk about is that tonight, the country that we are is not well. Our country is sick. Pamela Mbone, thank you very much. Team Azimio is so strong. Damaris Kerubo Kigoina, watching from Balozi Estate, Nairobi. Thank you very much, my sister. Karibu sana. Remember to share our program, share with your friends, share with your groups. Share, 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 and invite your friends to follow us. That is on Facebook. And on Facebook, we are our name, the Azimio family name is Azimio Inawezekana for Raila the Fifth. If you go to the other end of YouTube, you will find us by the name of Azimio Inawezekana Raila TV, and that is the name that we're using on the other end. Regan Yego, thank you very much, my brother. So, before I proceed, let me give thanks back to you. We have been singing and we have been promising day in, day out, in saying that we are going to have a new, better platform. And you've been promising. We started giving promises. That was on Monday last week. Monday, we said that Tuesday, to come Tuesday, we'll have a better platform for us to have and to host our lives. When it reaches Tuesday, we postponed it, and it was on Wednesday. Wednesday, it was pushed to Thursday. Thursday, it was postponed to Friday. Friday, then Saturday. Friday, we never went live, if I'm not wrong. Saturday, we never went live. Sunday, Monday. Friday, we went live, if I'm not wrong, but I'll check. So it has been, we have been praying as a team, and it has not been easy. But I give thanks back to those that have stood with us, those that got our back, those that have decided to make sure that everything runs smooth in every way and every manner. So without you, we couldn't be where we are today, but it's because of you. So that is the reason why I'm saying that number one, we have to appreciate you as part of this family. You have stood with us, you have been part and parcel to everything that we do, our running, our daily is running. And without you, we couldn't be where we are. Our today's topic will not touch on it, since I can see a good number, and more so in our inbox messenger. I have about, that is 32 messages telling me not to touch the dial. We don't need to talk about the affairs of Azimio La Umoja, One Kenya Alliance, more so on the area of who was given what role and who played it best and who did let us down or who never worked as per expectation. So thank you very much. I'll not touch on it. Thank you very much, my brother. Thank you. Yes, I can say, and you can even see equally, you can see that we have got a new platform. So thank you very much for your support. And thank you everybody, those that have, we can't appreciate that person that shares a program and leave not to appreciate that person that likes a program. So thank you everybody, and thank you very much for those that have been part and parcel to this, to our streaming.
Let me say that oh, pole pole, with the time I'll get to understand the platform much more better, because in this platform I can see we can host more than two, we can host more than three, we can host more than five, and we will be at a position of hosting more than eight. So because we ended up by getting to be done with the installation and things here and there, that was late this evening, and we decided that we won't continue to be silent and to be out of the air. Instead, we'll see on how at least today we can come and have this. Actually, we promised ourselves that we were going to have a 30 minutes conversation because up to now, truth be told, it's when we are trying to get more to understand the platform more. So I know and I believe that before no time, I believe that tomorrow when we'll be doing the host, we'll get to understand it, at least to understand it much more. So kindly just bear with me. I've tried to see on how I can try and add our guests. I can see we have those that have requested, but I'm trying to see on how I can add them so that we can have a one-on-one political discussion with them. But I'm not getting that button. So, but I believe that with time, I'm going to get it. But remember, you're so much, so much important person in life. It's because of you that is the reason why we're having a Azimio Inawezekana One Kenya Alliance. Because of you, that is the reason why we know that our victory was stolen, our votes were stolen. It's because of you that is the reason why we have the faith and we know and believe that, and actually we have the confidence that we have those counties that Azimio is leading and Azimio is controlling. Because of you, that is the reason why we have a bigger number in the parliament. Today I came to learn when I did much more of my research, I came to learn and realize that in the National Assembly, that is, I'm talking about members of parliament, we have good numbers and we are more compared to Kenya Kwanza. You go to Senate, they are more than us, but with a little number. But you come to the Council of Governors, we have good number down there. Members of county assemblies, that is MCAs, their number exceeds our number a bit. So I've been saying that we have got a good number at the Senate, which have not been right. And let me apologize if that information from our end has misled anybody. So it's because of you that is the reason why we are here. Without you, we couldn't be here, and that is a fact. I know that someone will be asking why we are not discussing today's agenda. And we are not doing that because most of our family members have said that, you know, it still hurts to date. We are not okay. So we can't discuss something that doesn't make us feel okay. So because we are the ones, our members, our Azimio family members were part and parcel in suggesting that we just pass and we don't dial the number, the button, sorry. So I decided to say, let sleeping dog azidi kulala. Wherever you are, believe me, we give a lot of respect to family members, Azimio family members. You have been part and parcel to us. It's because of you that is the reason why we have grown to where we are. And it's because of you. Remember, last week, we've been streaming using the other apps, but we have Saying no, we need a good and better app and platform. So, and in Azimio, one thing that I came to realize and learn is that Azimio is a strong family. Azimio has got those that wants good and better things. And that is the reason why we are where we are. We say asante sana kwa wote wamekuwa part and parcel to the family. Let me touch a bit of what I saw yesterday. Yesterday, you can, yeah, I believe you have seen this photo going round. A photo going round, photo with the presidents from Africa. Full a photo taken inside a bus and a photo having our presidents from Africa. I've been thinking until I have been thinking until I am where I am now. And I've been asking myself a very simple question. Who suggested that our president be bundled in a bus, actually equivalent to school bus in Kenya? Presidents, we are talking about the Republic presidents. Tanzania president, Congo president, South Africa president, Kenya president, Nigerian president. They were good in numbers. I don't know who in specific was there apart from our Mama Suluhu, Tanzanian president, and our own. Yeah. And I saw our president laughing. I've been asking myself, is it wise, security wise? The person who came up with that entire organization, profiling our president from airport to where they were being taken, being bundled in one bus or two or three or even 10, was it proper security-wise? I saw the president of the United States getting into the very same venue with not less than 5 cars, a motorcade of 5 cars, 2 limos, The two non-limos, beasts, with some other entourage, autorities. Is he more than other presidents? Or because I'm just asking, or is a deputy Jesus? Let me ask. Yeah, I saw, oh, how do you call him? He's called Sheikh who? Sheikh someone, if I'm not wrong. Yes, that was the Prince of Dubai, reached at that particular venue in an entourage. So I've been asking myself, are we having lesser presidents in Africa? Or what was wrong? Why was our president bundled in a bus as if there were some students from some college or schools that were going to see things at the museum? Yeah. The Prince of Dubai is called Hamdan bin Mohammed bin Rashid Al Maktoum. Alifika kule akiwa kwenye gari lake kabisa, gari lake la rasmi. Sisi mapresident wa kutoka Afrika wote wakawekwa kwa basi, kwenye basi equivalent to a school bus, my brothers. What I saw is what I'm speaking about. Walter Omosh, Thank you very much, my brother, for joining. I can see and hello, hello to you, my brother. We have managed to get the new platform. I'm still trying to familiarize myself with the platform. So imenishinda ku add our guests so that we can have our conversation together. But kesho nitakuwa nimeelewa nikifanya nini inakuwa possible so that we can end up by being in a position to invite our people or our members. But pole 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 najua that we'll be in a position to understand more. You know, hata mtoto alizaliwa it took some good days. Mimi nilizaliwa, it took some good days ndio nikae hata nikuwe mkubwa, chukua masiku na mamiaka. So pole pole we'll get to familiarize ourselves with the platform, and when we'll be, I believe that that won't take long. Actually, even tomorrow we might be in a position of having our discussion nicely. So kindly, wherever you are, bear with us. It's when we are trying to before. We don't want to say that imetushinda, but pole pole we'll see where we are, and I believe and know that soon we'll be in a position. Oh, my brother Walter Omosh, kindly check your inbox. Let's see if what I've sent you can at least make us go through so that we can have you. Kindly just try and we see if you can hear me, my brother Walter Omosh. Check your inbox, check your personal Facebook account inbox so that we see if it's going to be possible for us to have you. Okay, thank you. Thank you very much. We have our sister Jessica Williams. Anasema hello sisi kati Blue tuko so strong. Thank you very much, my sister. Ebenezer Wekesa Baba, the Right Honorable Raila Amolo Odinga is my president. Thank you very much. Ebenezer Wekesa, tuko na Bakari Karisa anasema rais ni Raila Amolo Odinga. So our Azimio family, this work has never been easy, and you all know it has never been easy, but we are only trying to be strong. And that is the reason why I've been saying daily basis that we have strong people. Peter Segel, Mr. Orengo, why don't you please help your colleagues? Oh, Peter Segel, what is happening with Orengo's, with the Siaya governor, James Orengo's colleagues? At least state it into, elaborate a bit of it so that we can get to understand what is happening and see if we can try and see on how we can get the information across. Kindly just try and get to, so that at least we can be in a position of knowing what exactly is happening. We'll be so much happy. Yes, thank you very much. Thank you, my dear sister. We celebrate you. You have been part and parcel to this family. You have made this family to be where it family is. Asante sana, tunashukuru. Tunasema ni asante sisi. Remember, it has not been easy, but we can't say it's over until that day will reach. So, in Azimio family, remember you can follow us. That is in YouTube, or you, kindly when you're on YouTube, go to search engine, search for Azimio Inawezekana Raila TV. That is our platform, that is our page. You can use the comment section, you can write something there. We'll see what you have wrote. Equally, you can subscribe. Then you can be watching our videos. And remember, as I said earlier, that it's good to we'll grow together. It's a growth of our family, entire family. It's a growth that will benefit all of us, since this is the family that we have been, and it's our family. So welcome everybody, welcome, welcome. I can see we are following you. It's okay, you know. It's okay. Thank you very much. Everybody, wherever you are, feel free to use our comment section. Peter Segel, you can elaborate more a bit so that we can know what is happening to the governor, to the governor's colleagues. So he has said that, Mr. Orengo, why don't you help? Why don't you please help your colleagues? So we need to get more information so that we can understand what you have written. But thank you very much for using that comment section in writing us what you think and all that. So I was talking about what happened at that was yesterday at the Queen's burial ceremony. Our presidents were bundled in a school bus. You know, we are talking about presidents. Even if today we'll decide not to recognize Ruto as my president, even if I will decide to not recognize him as my president of our Republic of Kenya, but truth remains that security-wise, that was, you know, it's like these people, what if anything happened? What if anything happened? Are we saying that we could, how many countries do we have in Africa, number one, before I say this? We are having about 54 or 55 countries in Africa. So what if 30? Because I don't think that all of the presidents from Africa went for this burial ceremony. Our Mzee, the remaining Mugabe in East and Central Africa, Museveni. You know, Museveni is the remaining Mugabe in East and Central Africa. Our remaining Mugabe in East and Central Africa never attended. So I think that some other presidents too never attended. But let's take a number of 30. If anything could have happened for that bus, if anything at all, even if there were 10 buses, are we trying to say, or are we trying to think that good 30 countries could have held elections in Africa? Could have that been proper? So next time, I don't know who was the organizer, and I don't know if it will get to the organizers and that particular person or the team that came up with the idea of them bundling our presidents in the bus. I'm not just happy. And then I saw Ruto, President Ruto laughing. Huh? Alikuwa anacheka nini? Unacheka that mmechukuliwa kama watoto wa shule, mnawekwa kwa basi moja. Watu wanapelekwa Nairobi National Park ama kwenda kuona maji ya Lake Naivasha. A president. Sasa hivi wewe ukisimama hapa Kenya unasema my government will do, will work, eh? With authority, with a lot of authority in you. Then you step out a bit, few hours, like few hours, like hivi masekunde tu, you step out there, they bundle you in a bus, and then picha inapigwa, wenzako wamefura, wamefura. Sio tu, you know, they were sad. You look at the faces of other presidents in that bus. Look at the photo. The photo is around. We even posted the photo. You look at the photos of other presidents. It was so embarrassing on their end. But our so-called president was laughing. Ulikuwa unacheka na nzi ama ulikuwa unacheka na nini? Is it the first time unapanda basi? Eh? You know, in life, We are reaching at a point that we need to understand where we are and where we are heading. Jambo la kusikitisha sana. Huh? I was not happy at all. I was not happy at all. Actually, let me state this, I was in your family. If I could have been part and parcel to the president's entourage, sababu hakuenda peke yake, ni basi ndiye alikuwa bundled peke yake. If I could have been part and parcel to the people that organized his reaching there, basi iletwe, angepanda hiyo basi. Ni madharau ya hali ya juu. Angepanda hiyo basi. I only wish that one day God will bless me and I become the president of this republic. There are things that I can't entertain. You bundle me in a bus with other presidents. What if something happens? What happens now? Huh? Tuache upuzi bwana. Now, before I forget, let me bring this to your attention. The very same you are smiling president, after being bundled in a bus, in a school bus, ni kama mtoto anaenda kuona wanyama hapo Nairobi National Park. Walituambia na meka his members of parliament going round, senators going round propagating serious propagandas. Oh, treasury tuliachiwa shilingi ngapi? They told us that waliachiwa pesa ngapi? Huh? I think niko na hiyo hesabu mahali hapa. Just a minute. I don't just want to talk, but I would love to talk with some facts. Walituambia pesa wamewachiwa haipo, haipiti hata milioni sabini na ngapi? Ilikuwa ni 73 million 770 what thousand, then na shilingi nyingine hapo kidogo. So these people made us to understand, or made their supporters to understand that hakuna pesa Kenya. And even if you check, even if today you check with Kenya Kwanza or supporter or voter, they will tell you on how our public coffers was not left with anything, and that there's nothing to be happy about. They will tell you how it has not been easy for Ruto to operate for the few past days that he has been at the helm of power. But now let me bring it to your attention that these are the serious liars that we are having today. Serious liars that we are having today. Why am I saying this? It's because the entire group of Kenya Kwanza lied to us. And there's nothing wrong like you lying to residers. We are the residents of this republic. By birth, most of us. So you lie to us that you have only found 73,774,000, I don't know, 600 and something shillings in the public coffers. While, yes, this is the man that we were being told that was remaining 73,660,793 shillings with 70 cents on top. This is the money that they told us that was left after everything. Now, remember that the day 200 million was used on the Kasarani inauguration only. Another money equivalent to 138 was used for lunch on.
State House. Yesterday, but one, we were being told that just Ruto going to UK and coming back from UK, 500 million will be used. Yeah? So if you listen to this, you ask yourself a very simple question. A very simple question. Who is fooling who? Who doesn't want voters to know truth? If you can use 200 million, use another 138 million, you use another 500 million. How much are we talking about here? Let's just do calculation, all of us, all together, so that we can know how much we are talking about here. Then we do a comparison of what we are being told that was left. Huh? You tell us that 173. No, you tell us, no, first of all, you use 200. Then you use 138. Then you use 500. We are talking about 838 million. The money that have been used so far, what we know, the money that we can talk about, the money that have been said in the public, that is in public domain that was used. So let us subtract the 73. Then let's see the money that they have not tell us. They have not bring to a public domain attention that was in the public coffer. Because if it was not in the public coffers, if someone wants to tell me that this money has come from someone's pocket, and we're not just talking about few shillings or 10,000, we're talking about 765 million shillings. So who is fooling who? Are we not all Kenyans? Yes. Oh, I can see Chalto Cinema. Thank you very much, my brother. Let's see if you're going to kick from kick. Oh, edit name. No, I don't need to edit. Authenticate with Facebook. Let me add. Thank you very much. Thank you, thank you, thank you. My brother, karibu sana. Yes.
Thank you. Yeah, I can see now that one, that the platform is good.
Yes, thank you. Oh, you know, remember we have been promising.
Yes.
Yes, but apart from us giving the promise, we've been at a point of thinking much more deeper on how we can deliver. You know, we won't want to be at a position of just giving promises and not delivering. And that is the reason why I believe and know that you realize that on Saturday we never streamed, or Friday on Saturday, I think, on Sunday we never streamed, and yesterday too. But today, I told my team that we will need at least to do something, even if we need time to familiarize ourselves with the entire mechanism and system. So karibu sana, my brother.
Thank you very much. Leo nimeingia but I don't know what was the topic juu ndio nimeingia saa hiyo nimekutumia salamu hapo.
Today's topic, remember, was about, you remember, you are part and parcel to those that requested that at some point we'll need to come up with a discussion on Azimio, more so on their happenings that was pre-election, on the election day and after election. So, and who was assigned what role, and who played his role nicely and who never played his role. But today, immediately after, I was done by coming up and at least showing, telling our people that we are going to discuss the performance of Azimio La Umoja One Kenya Alliance during Pre-election, on the election day, and that is after election too. Oh, now that was on the 9th August 2022 election. And again, we were going to talk about the roles that were played and who played what role, who played it best and all that. You can remember, but you go to our comment section, everybody was like, no, our brother, we are still hurting. We don't need to go that way. Kindly don't touch that dial and let's see if it will be a discussion for another day. And that is where we are. So today we are freelance, but I just decided to discuss about what happened yesterday at the, it's called Birmingham. Birmingham, huh? That is where the burial ceremony was being done, the Queen's burial ceremony. My brother, I saw our presidents, African presidents, being bundled in a school bus. School bus. Other presidents, including Prince, going to the venue with their entourage, up to 5 cars, with outrides. So I was asking myself, what if anything happened to those buses? Tungerudi tena uchaguzi Afrika? Nchi zaidi ya 30. I know it's under my knowledge that the left Mugabe, President Yoweri Museveni of Uganda, never attended the celebration or the ceremony, the burial ceremony. Yeah. You ask me, according to me, Queen was at 90s. So you being at 90s, the only best that can happen, you know, we can't mourn. Being at 90, because if in Kenya when you are 70s and you die, we celebrate your life. What about her life, her being at 90s? We need to celebrate her life, not to mourn. But now, what makes all this, what makes me to become much more sad is that our presidents were bundled in a school bus. Ni kama watoto wanapelekwa Nairobi National Park ama wanapelekwa Naivasha kuona hiyo lake na kuona ni samaki gani natolewa kule and all that. My brother, what can you talk about? I believe you have something that you're going to share with us about that. Kindly, please.
Thank you, thank you, my brother. To me, number one, I think Africans, we have to raise up and we have to wake up. Seriously, we have to wake up because even me, I saw that picture. And to me, it was not a good picture. Number two, why our African leaders, it seems like they worship Europeans, and these people, they are the one who colonize us. Our great grand grandfathers suffered. Some of them were taken slaves. Yeah? And nobody doesn't know that history. The history, first like here Kenya and also other African nations. And then we worship those people. Yeah? And what I know, when you see those European people trying to pretend that they are good, they are congratulate you, they do what, there is something that they need. Because African, we are very, very rich. Africa is rich. Eh? We are rich. We have minerals, resources, we have things. We have a lot of things, eh, in our countries. In theirs, they don't have, because like a good coffee come from here, Africa. I saw that thing that make chocolate come from Africa. Cocoa come from Africa. Eh? But those countries are the most poor country. Our country are the most poor country. These people live well. They can even pay their people when their people doesn't have work. Jobless. They can pay their citizen who are jobless. Us, we can't. We have kerosene.
We have diesel, we have petrol. I think it's the high time our leaders to come together, to join hands together and let us build Africa. Because wajameni, hawa watu, eh? Niliona, I saw what is it, Biden with his car, its wife, lakini marais wetu wanabebwa na basi, seriously, wanabebwa pale kama abiria, and then the driver is also a black man. Sisemi ati mtu mweusi haezi wabeba, ni sawa, but unaona racism iko pale, eh? Hatutambuliki. Ni ile tu unaenda pahali unaenda, yani ni kama kuenda kujipendekeza pahali ambapo hutakikani. First queen to me, and I'm not sorry to say this, kulingana na venye niliona historia yake, Waafrika waliteswa. Niliona picha zingine hata alikuwa anabebwa na something, there were that thing ilikuwa imetengenezwa design fulani, anabebwa, yani mnambeba mnatembea. No, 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 we can't worship these people like God. Even us, we are very, ni venye tu wako na teknolojia mbele, na hata sisi tunaweza. Number one, our leaders, and this I will say, hapa Kenya sahi, I remember those days, ungekuwa na experience ya kuunda ndege, uanze kuunda kandege kako hivi, ukaunganishe, ijaribu tu iende juu, my friend, you have dig your own grave. Hautaonekana tena, utashikwa na uwekwe ndani. If you try to make something like maybe satellite, mitambo ya kuunda like a communication, like you need to make a local radio station, my friend, you will be jailed for the rest of your life. There is a guy of university, because I used to follow. I don't know this guy where it is, but I used to follow that guy. I can't remember his name. He made a free Wi-Fi in university. People were using that Wi-Fi for everybody. And he wanted to supply that Wi-Fi everywhere in this country for free. Using the satellite from here and the satellite from the moon. Zile ziko kule juu, zile mitambo. Now, ukijaribu hivyo unapata shida. Is the high time, unajua Europe, in Europe, if you are clever and you can make a phone or to design just a body of phone, the government will support you, will take you, uende uongezewe nini in maaluma nini, uende uongezewa the experience so that you can make something good and nice. Lakini hapa hatuwezi jiundia hata baiskeli. What is wrong with us? Beshen za plastic made in China. Seriously. Sasa ndio naona tumejaribu kuanza kuundaunda matangi kama hapa niko kuna kampuni inaunda tangi, kuna post zinaundwa za stima, but that is not enough. Eh? Tunafaa tuunde magari zetu, our televisions, our radios, na tuanze kuzisupply East Africa, nchi North Africa, hizo mainchi. Eh? We can even make our own. We have titanium inatoka hapa ina nini. It's high time our leaders wa Africa, maraisi wa Africa, because hii nchi ya Afrika, hizi nchi za Afrika, ukiwa raisi, raisi ndio inakuanga kusema raisi huku, I'm very sorry to say this, lakini wanakuanga ati au ni kama Mungu. So hawa maraisi seriously waungane, waunde, wa exchange, eh? Hapa hapa Kenya machungwa inatoka mzuri, mananasi first class, hizo zinaenda huko juu. Sisi zile zimebaki ndo tunakula na inatoka hapa kwetu, eh? It's high time our leaders waamuke. Hiyo picha niliona na nikaiona nikasema, what?
Yani wamebebwa ni kama students. Alafu hii ni maneno ingine, hata venye umesema kitu ikafanyika, wamewekwa hapo mapresident wote kwa basi. Hata watu wakitaka kutufanyia kitu mbaya, kufanyia hao marais kitu mbaya, itabidi hizo nchi zote zirudie nini, election irudiwe, ifanywe tena upya, because things happen, vitu happen seriously. That one was not a good picture, and I hope our leaders walijua hao ni wakina nani na wawache I'm sorry, wawache kuwalambalamba, kwenda kuwalombalamba, eh? Is high time we should wake up. Kitu kama ka generator tu hatuwezi kujitengelezea. Hii nchi ni nini tunatengeleza? My brother, I will ask you this. Hii nchi ni nini tunajitengelezea isipokuwa kuchoma makaa, kumaliza vichaka? What are we doing? Na kukata miti, kupasua mbao na kuenda kuuza ni nini ingine tunafanya, eh? Hata zile shamba kubwa, na tuambiane ukweli hapa, wale those people who are farming ni Europeans ndio wako na mashamba nini hawana hapa. Hata wale wako na majani zile ziliwachwa na hao wakoloni, kahawa hao wakoloni. Sisi ni nini tumejaribu kufanya? By the way, zinaenda zikiisha, na hawa watu hawana kitu. Hawa watu kitu wako nayo ni teknolojia, wanaweza unda magari mzuri, masimu, nini, internet, vitu za kivita, na tunajua that ni nini ingine wana what nini wanaunda. I can remember Professor Obel, and I don't know if Obel is still around. It's long time sijaisikia Professor Obel. Professor Obel alianza kutengeleza dawa ya HIV, akapigwa vita mingi sana, vita mingi sana. Kuna dawa ilikuwa inaitwa sijui Promega, sijui what Omega, ikaenda hivyo ikaisha. Akatengeleza the latest. Kuna ingine alitengeleza, I think it's like 2, 3 years, 3 years ago, I think, if I'm not wrong, 3.5 years. Ikatolewa, ikalaunchiwa, but hapa Kenya hizo dawa huwezi pata, you cannot, ziko huko nje. Na si hiyo tu, kuna msichana alikuwa anafanya research huko Kisumu. Kuna wakati kulikuwa kunasemekana the fishermen, kuna nini, kuna that spreading of AIDS and what in fishermen. Huyo msichana wakati alienda, sijui what happened, ndio hii dawa ikakuja inaitwa PrEP. Sijui ama ni teknolojia msichana ilinunuliwa ama nini. This is the only country yenye, yani Africa is the only country mtu akiwa mjanja sana ama nini. Angalia, we have a good doctors, my brother, a very good doctors in this country, but all of our doctors are in Europe. Hawafanyi hapa. Why? Our leaders are sleeping. Mtu kama huyo badala apatiwe mshahara mzuri, apatiwe nyumba, afanye kazi hapa, anaenda nchi hizo za Europe huko nje, eh? I remember there is a woman also in I think it's in America. Wakati wenye ulikuwa na corona, alikuwa anaongea about dawa fulani ilikuwa inaitwa, hiyo dawa zilikuja zikaisha, ukitumia inasimamisha corona, ikamletea shida na alitumia akasaidia, because they need to make money. Even these viruses, they are the one who are creating these viruses. Hatuwezi danganyana ati oh, sijui Mungu ameleta sijui nini. They do their own things in their laboratories and then wanatupa. After hapo watatengeleza dawa watuuzie wajinga, because they call us monkey. And mi siogopi, wanatuitanga monkey. Our leaders waamuke, si wachukii, si wote wabaya, but sisi Afrika tuungane, at least tuwe watu wa kujitegemea kama hii nchi ya Afrika. Tuanze kuunda vitu, tuanze kuunda, si ati we wait for investor kutoka nje akuje hapa aunde factory. Sisi pia tujaribu bana, eh? Eh?
Hawa wabunge wetu hawa wanaendanga sijui kusoma huko nje na siwaingilii, sijui ma MCA, sijui wanaenda sijui benchmarking, sijui where. Let's do this. Saidieni watu. Si mnasema hii government ni ya mama mboga na nani? Enda jua kali. I want to tell you something. Me, by the way, I do research. Mi hufanya ma research na bado naendelea na elimu yangu. Enda jua kali pale, chukua watu 10. Enda Grogan, chukua watu 10 mechanics. Toka hapo, enda kwa wale wanafanya kwa kampuni ya mabati, chukua watu 10. Try and take 100 people, different people 100. Government have money. Tuma hao huko Dubai ama China. And then wengine waende watafute molding, only just molding ya kuunda mataa za magari. Magari zinakuja hapa. These people make a lot of money on our country. Gari zikishakuja wana change shape. Unakuta Toyota Axio new model haitaingia ile taa ya kitambo. Hiyo taa ikigongwa hivi ndio wizi wa taa inaendelea. Hakuna. Wakienda na the lights nowadays are plastic. The lights are plastic. Waende huko watafute hii molding ya kuunda hii design ya hii taa inatengenezwa na nini. Tukuje hapa tuanze kuunda zetu na tuziuze bei rahisi. Number one, that we will create jobs, because tukianza kuziunda tutaandika watu, hizo kampuni zitaandika watu. Kuna wale watu watakuwa wakiziuza na wanazisupply, na wizi wa kuiba spare parts za magari ziishe. Even just a side mirror, kioo tu and that nini, hatuwezi jiundia. Tunangoja ati yo hii gari spare zijakuja, wacha tutatumana Dubai ama Japan. Is high time African leaders please waamuke. Tiles hatuna. Mchina anakuja huko, tiles ni kitu rahisi sana hizi za kuweka kwa nyumba, unakuta ni very expensive. Why? Mchina anatoka huko anazilete hapa, anakuja anaunda kampuni yake hapa, tunakubali. Na nyinyi wenye mmeandikwa kwa hizo kampuni, because there is maybe those people who are watching this platform right now, wanafanya huko. Unafungua macho unaona amechanganya nini, amechanganya mchanga na nini. Start your own company, my friend. I remember zamani Kalasinga ndio walikuwa nakatakata hizi crankshaft nini za gari kufanya overhaul and what. Nowadays nimestuka sana, kuna Wakamba na Waluhya walikuwa wameandikwa kwa hizo kampuni. Sasa ukienda Grogan utawapata na wanakata mzuri kuliko hata Kalasinga. You know, saa zingine mwanafunzi anafunzangwa na mwalimu anakuwa hatari kuliko mwalimu. You have to remember that. So please, Africa tuamke, na si Afrika tu, hata sisi wananchi. Ukienda pahali uone bulb zinaundwa na umeandikwa hapo zinatengelezewa, si ujaribu uchukue yako. Hiyo si wizi. Inafanywa hivi, kazi ikiisha tio unaenda ati sijui nini. Anza yako, anza yako. Anyway, thank you very much. Nimeongea sana lakini thank you very much. Tutakuwa tukiendelea hivyo. But African leaders, wake up please. All of you, wake up, join hands together. Let's build Africa. Africa is the best of the best in the world. And we have minerals and a lot of things. And I'm proud to be African. Thank you.
Thank you very much, my brother. We appreciate. And one thing I love about you is that you do say it as it is, bila hata kuogopa kutaja neno majambo. Oh, kuna swali umeuliza, na before nikuje kwa hiyo swali, let me see if first of all I'll read on the comments, then is when I proceed. We have Nzole Moya anasema there is God in heaven, though can you feel the blood of Jesus Christ for my friends in Christ's sake? Amesema kuna Mungu, lakini sisi damu ya Mungu kweli tunaisikia. Joseph Okemwa anasema baba, tupo pamoja, wewe ndio kiongozi wangu, Mungu akulinde na mabaya yasikupate, my hero. I love you, the Right Honorable Raila Amolo Odinga, his president, my president too. Thank you very much, my brother. Esther Stoll nasema they are liars, they are liars, they have been in the government.
We are coming to that. Thank you very much, my sister. Halima Kiponda anasema Azimio team is so strong. Tuko na Men Shanvel anasema Rao is the fifth. Oh, my brother, there's this thing that I want to talk about. Number one, we have this sickness as Africans, more so those that do vote. Because how is it possible today unasikia mtu akisema ati yo Uhuru Kenyatta hakuacha pesa kwa treasury, na ndio hiyo juzi karamu ilifanywa ya 200 million Kasarani, State House ikafanywa ya 138 million. If I'm wrong, let anybody come with the documentation so that we can authenticate the truth from his side, because anasema kwangu ni uongo. Hii juzi wametuambia that Ruto kutoka tu aende aone tu a dead body, mwili ya the so-called queen. Mtu amekaa kunyanyasa Afrika nzima na atoke hapo aende tu Amerika, hapa hapa tu Amerika, yeye na kongamano lake nzima watatumia 500 million. Number one, if you want to know where we go wrong, because what you have stated is what we should do. But those people or anybody that is ready to do this, naona ni kama hawako. Because our people, ile yenye wamezoea ni kukaa, number one, ni kusikiza propaganda, and our people knows on how to consume propaganda and threats nicely. And you know that is what our Kenya Kwanza members of parliament, including their chairman, the Hustler chairman, they are best at doing. Leo Mkenya anatoka anaenda Dubai. Dubai Kenya anafanya kule ama Qatar. Kenya anafanya kule, anafanya kazi kwa company. Hiyo kampuni inatengeneza bidhaa. Hizo bidhaa wakimaliza kutengeneza wanafanya kuzi-export, wanaleta wapi? Africa. We call them importation when we are here. But wao kule, wakiwa kule wana export to the outer countries, consumers, which are us. Wale wenye wameandikwa kule China wengi, eh? Production, manufacturing, nini inafanywa kule ni watu wetu. Lakini sababu tuko na ujinga ya ukabila, badala ukae kule miaka 2 5, we have our brothers in Japan wameandikwa katika zile company za kutengeneza magari. I'm telling you my brother, ile siku wanarudi hapa Kenya, anafika Kenya anaanza kusema anatafuta kazi. You ask yourself a very simple question. Huyu mtu hii kazi anatafuta ni kazi ya kumpeleka mbinguni ama ni kazi ya kwenda wapi? You had the opportunity to learn on how cars are being made. Betri ya kuweka kwa gari ndio isambaze moto kwa alternator, isambaze moto, ifanye nini, recharge, ikimbize nini, gari toke, ipige start iende. Wako kule, but the person comes back anaanza kutembea na CV that you know this is our country, they don't consider people like us. Why do you need to be considered when you have a knowledge? And the only best thing that you can do on that knowledge ni kuchukua hiyo knowledge uweke kule chini na yeah? So you come to realize that the problem with us, we concentrate on things that are haziwezi tusaidia, but the good things that can help us in life, we don't concentrate on them. We end up by being just being there. Kwani tuko na hizi vibuyu, tunatengeneza vibuyu Kenya. Hii tumbler ya kukunywa maji, my brother, hii tumbler ya kukunywa maji hii yangu ya maji tunatengeneza Kenya. Hii toothpick, kijiti tu, hata sisi sijui hiyo kijiti itapikwa sijui hivi to this Celsius degrees ama nini nini, miracle ipewe maombi. Toothpick sasa itoka iko toothpick tunatoa inatoka nchi ingine. Venye tu umesema chocolate, inatoka wapi? Mwanzo, because the product inatengeneza chocolate ni kitu inatolewa kwa shamba. Ni akina nani wanafanya ukulima of the substance of the product? Ni sisi wa Afrika. Lakini the best that we are best at doing, number one ni kujiuliza, huyu Walter anatoka Nyanza kweli? Huyu Gutu anatoka Coast kweli? Huyu Alima ni Mkenya kweli? Huyu Esther, is she from Africa? That is the best that we are best at doing. That is the best that we are best at doing. But tungekuwa ile nchi ya kufikiria na tuseme mahali penye imefika. Let me give an example. Leo mahali penye tumefika kama nchi, before tukuje Afrika, number one, tukienda kule western, the western side of this republic Kenya, tuko na kitu inaitwa dhahabu. Enda kule Kakamega, enda Bungoma, kuja Siaya, enda Migori, enda mpaka hizo mahali zingine sija mention. Dhahabu ipo. And you know, we have been seeing that we have been having leaders. And this is where now I do differ with the so-called leaders too. Because you have been a leader, sikatai. Tuko na dhahabu. Tuchukue kwa mfano, ukienda pale Kakamega, kuna dhahabu na kuna mamawe zingine za dhamani, yeah? Of higher value. What has our leaders done so that we can have the right mechanism where the investor gets profit from mining, the community gets profit from my brother, just a bit. I've realized that there's one of something that I never worked on. Just a bit, I'm coming back. Just one second, please. Yes, I'm back. Oh, nilikuwa nasema kwa mfano kama kule ukienda kule Western hapo Kenya, utapata makampuni mengi, watu wengi wanafanya biashara. Hawa wenye wanafanya biashara, kwa mfano za almasi, tuko na ndugu yetu Eric Robert. Eric Robert, my brother, let me send you a link so that you can join us. You are part and parcel to those that has made us reach where we are. Thank you very much, everybody, wherever you are, or you have been part and parcel to us. You have made us reach where we are. Thank you very much, and thank you, thank you, thank you, thank you, thank you so, so, so much. So what I was saying that what has government done so that the investors can benefit? Apart from investors, then we have the community benefiting too. Apart from the community in that surrounding benefiting, we have now the third people who are like now, let us say the fourth people, because we have got the county government benefiting. Then we talk about now the government benefiting too. So if our people could have been thinking on the end of how everybody can benefit, then I believe and know that we'll have a serious investment within our country. But because that is not happening, it's because we have few individuals that when they get power, the only thing that they think is all about themselves.
Instead of thinking about their community, instead of thinking about generally on how our people can benefit more. They don't think about that. They only think about their pockets, how it can be enriched more, and all that, and how they can extend by making sure that the people that are surrounding them are in a proper position to be in a position of enjoying more. Oh, my brother, let me mute my mic so that you can take it over. Let me work on how I can add our brother, kindly. He has left our life, so, but I know that he's going to be part and parcel to this. My brother, I'm trying to send you a link. You know, it's a new platform on our end, so it's a try and error on my end. But I know that you're going to bear with us. Let's work around the clock so that you can get you through. Thank you very much, my brother. You left us a bit, but you're back. Let me leave you on the platform so that you can pick it.
Yeah.
And let me see on how I can add my brother.
Yes.
I'm muting my microphone.
Okay. Yeah. Thank you. Now, there is this one that you are saying about, is only just to repeat about that companies and what. There's something I want to say here about our leaders. And this one, it's our people who vote, who always vote. Let's leave first the president seat and yeah, let's say like governor seat, Senate, but number one, we'll start with the MP seat because MP have been there for years. Because governor, still the evolution came, I think it's only 10 years. Now, in a serious note, as a voter, I think sometimes it's good to know calculation of the money that our MP used to be given for budget for the constitution. Why am I saying this? Utapata kuna MP, there is those MP worked for over 20 years, 20 good years, 5 years inaisha, anachaguliwa tena another 5 years inaisha, anachaguliwa tena 5 years inaisha, anachaguliwa tena another 5 years inaisha. Lakini pahali ambapo anawakilisha wananchi wake, they still have problems, problems of roads, hospitals. Nasema juu wakati wengine kukukuwa na devolution, na hao watu ndio wanachaguliwa mpaka saa hii. Unakuta mabarabara, mahospitali, maji ni shida, stima ni shida. Stima tumekuja kupata kuanzia wakati wa Kibaki hapa na Uhuru, ndio ziliwekwa kwa boma mingi, even where I come from. Why do you vote for a person 5 years, you don't see any change, and then you vote for the same same person another 5 years, those are 10 years, and you don't see change, and then you vote for that person another 5 years, those are 15 years, and then still you don't see change, and then you vote that person another. Seriously, I think voters, Kenyans, we have to be very serious. Never judge the book by its cover. Never. Angalia mtu roho yake, angalia mtu anafanya kazi namna gani, angalia huyu mtu akiwa na wananchi before hata achaguliwe, because huyo mtu atoki mbinguni ama atoki kwa forest, ni mtu ambaye mmemingle na yeye, mnamjua kutoka utotoni, huyu ni fulani, Amekuwa kuishi na watu hivi, yeye ni mchapakazi ama yeye si mchapakazi. So you vote for the person mwenye unajua anaweza fanya kitu fulani, na ukimpea the first 5 years uone huyu mtu wenyewe hakuna change amelete, hakuna kitu hata kidogo, hata development amelete. Jaribu mtu mwingine. Don't vote that person again. Eh? I know a lot of leaders wakisikia hivi wanasikia hapana, no. But this one is the truth. If you vote for me and then those 5 years hakuna kitu yote nimefanya, hakuna motion yote nimepeleka kwa parliament ama kwa county assembly ya kusaidia wananchi wenye nimerepresent, why do you vote for me again? Why? Eh? I think it's the high time to change mambo kama hizi, na hizi maneno ndio zinaendanga hivyo. Unajua, when you vote a bad person and then aende huko aibe afanye juu zile pesa zinapitishwa. I remember kuna wakati pesa zilikuwa hata zinarudishwa, pesa zimetolewa za kufanya development kwa wananchi, tena zinarudishwa juu huyu mtu kila pesa za kila mwaka haifanyi kazi, inarudishwa pesa, sijui imerudishwa ngapi. Kwani hiyo area watu wote wako na ni matajiri, wako na dhahabu, hakuna kitu wanahitaji. Barabara ziliundwa zikaisha, mifereji ya maji iliwekwa ikaisha, hospitali zilitengenezwa zikaisha, mashule zimetengenezwa zikaisha. Serious, please, this is not for only leaders. Kenyans, voters, if you vote for a person and you don't see change for 5 years, please don't vote for that person again. Don't. Try another person. Try another person. Unapatanga like wabunge wanasimama siku hizi, kuna vyama mingi, unapata 20 of them ama 10 of them wanajitoatoa, unapata watano. Mwenye umechagua anakataa kufanya kazi. Try the other person next time. Don't risk again. Don't risk. Why do you risk? Anakwambia, "Oh, nitafanya hivi, nichague hii kazi nilibakisha kidogo nitamaliza." Stop it bana. Stop. Let's stop this nonsense because this one is nonsense. I'm sorry to say this, but it's the truth. Try another person. Eh? Try another person. Eh? Uwezi, voter, you are the boss. Tuachange kuita watu sijui waheshimiwa, waheshimiwa. Even mi nilikuwa nasimama na hata nikisimama na mimi husema because 2027 I'll be in the ballot. Tafadhali don't call me mheshimiwa. Ukiita mtu sana mheshimiwa, naona kama yeye ni Mungu. My name is Omosh and that's my name and I will be very very happy and humble watu wakiniita hivyo. Mheshimiwa, mheshimiwa, unataka kumuinamia. The person is not a god. Mi si Mungu, hata nisima, mi si Mungu. Wewe umeniemploy, umeniandika kazi. Hiyo kura yako na ya mwingine ndio imeniandika kazi, so nafaa kuwafanyia kazi, sio kuabudiwa ati nikiingia pahali kwa sherehe. No, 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 no. We are all equal. Kwa Biblia, kwa Mungu sisi wote ni equal. Ile kitu mnanipatia kazi, ndio heshima ni mzuri, lakini si kama kuworshipiwa. Niwafanyie kazi yenye ili nini hapo, ikinishinda mnipeleke nyumbani saa 11 asubuhi, na si tafadhali, hata kama ni ndugu yangu.
My brother Bit, let me interject. I've tried sending our brother Eric the link, but I've just decided to post it on our comment section. Our brother Eric, if you are listening to me, kindly just use the comment section. You will see a link I've sent there. You can do, I think you can use it or any other member of our family so that you can join our live, and I believe and know that will continue. And I believe and I know that it will go through. So my brother, you are saying something. Let you proceed, please.
What I was saying is, hii Hii maneno ya ati sijui when you vote someone, it seems like that person is a god and you are his boss. No, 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 no. Hii maneno tukatae. Hata ukinichagua mimi nikose kufanya kazi, take me home saa 11 asubuhi and I will appreciate. Hata kama ni mimi nita appreciate juu si kufanya kazi. Hii maneno ya kusemanga, kuna mambo zingine hatuwezi weka methali zote pamoja. Ati kosa si kosa, kurudia kosa ndio na hii methali ndio tunatumia sasa. Unachagua mtu amefanya makosa, anasema anatumia kwa ujanja, ni kama kosa si kosa, kurudia ndio, unamweka anarudia tena. Is time tubadilike hii nchi. Mimi actually I have a lot of ideas, a lot of ideas zenye tunaweza fanya. For example, hii si idea yangu, ni swali tu nauliza, na hii nauliza wa Kenya because I know in this platform kuna watu wengi sana wana watch. Are you responsible for whatever you are doing? Maybe for example, umekula kamaindi kako, umeenda hapo kwa mahindi choma, umepita hivyo, umeokota, umebuy kamaindi, umekula. Hiyo nini ya mahindi unatupanga wapi? Nataka kila mtu sasa awe akuwe responsible. Umeenda kwa duka umebuy kakeki na kakaratasi umepatiwa, umeikula, unaiwekanga kwa dustbin ama unaitupa hapo chini? Pahali unaishi ukiona watoto wanaharibu maua unanyanga nini? Ukiona chupa kwa barabara, kuna watu wanatupa chupa, wanakunywa hizi manini, wanatupa chupa kwa barabara na inakanyangwa na gari inavunjika. Kabla hata ikanyangwe, ukipita hapo unaiangalia tu. Mtoto wako anaweza pita hapo, wewe unaweza pita hapo ikanyange ikukate. Mwenye pia ametumia, are you responsible? Unafaa kuiweka wapi? I think is that tuanze kuwa watu responsible. Let's be responsible. Umetumia ngapi? Kama unakunywanga bia, usijiue na bia. Unakunywanga ngapi? Kunywa mbili, enda nyumbani. Don't overdo. Let's not overdo. Kama umetumia vitu fulani, uchafu unawekanga wapi? Ama unatupa ovyo ovyo? Let's be responsible kwa nchi yetu, na hata leadership ni hivyo. Niliona juzi ka clip kametrend sana, na hiyo clip hata iko kwa YouTube, ati wameandika kazi imeanza, and I was like, kuna jamaa ameshikwa na askari ako na makaa mingi, then there is an, I think it's an MP ama ni deputy governor ama governor, I don't know, something like that. Yeye na security wake wamekuja, unauliza huyu jamaa nini? Uone, wacha aende.
Ni MP, ni MP, ni MP.
Oh, uliona?
Rongai MP. Rongai.
Yes,
Actually, we have that video on our platform.
yes. No, is that to be responsible? Huyo ameonyesha askari hakuna kazi wanafanya, miti ikatwe iishe yote, eh? Na tunalia oh, hakuna mvua, kuna ukame, kuna maji, tunataka nini? Hizi hata miti kama inakatwa, tukatai watu wauze makaa, lazima kuwe na mpangilio. Unakata miti moja, unapanda miti 20, hakuna siku zitaisha, hmm? Nimeona ingine tena, kuna something happen with traffic officer, then jamaa anakuja juu ni mkubwa na security wake ana harass traffic officer. No, lazima tuwe responsible. Let's be responsible. Sometimes mi hutembea sana, naona mtu amechukuliwa, kuna msichana ama mzee ama mama kwa stage, simu imechukuliwa, mtu anafanya, watu wanamwangalia tu. Tuseme huyo mtu apigwe ama auliwe, but why do you do that? Kama ni wewe ungekuwa umesnatchiwa that phone, eh? Na unaangalia tu, anapita kwa mguu yako, umeangalia tu.
Is the time we shall wake up. Hata kama huyo mtu atapigwa afanye nini, shika huyo mtu, wekeni ndani, pelekeni kwa polisi, wachieni hapo. Na watu wakiona tumeamka. I remember corruption wakati Kibaki aliingia the first time before wakosana na Raila. The first time I remember wananchi walianza kulete shida, askari akikuja kukula ile inakuliango kwa matatu, if you can remember that, watu wanaleta shida mpaka kuna askari walikuwa wanashikwa mpaka na raia, wanaleta fujo mpaka, but juu uongozi ulienda ukalete shida, maneno tena ikaanza kuwa hiyo maneno ikarudi tu ikarudi. So I think we have to be responsible. Mtoto wako kwa shule anafanyanga nini? For example, tumeandika wajakazi kwa nyumba. Mjakazi ni binadamu kama wewe. Mtoto wako ni mayai. Wazazi wengi wamelea siku hizi watoto ni kama mayai. Sisi tulipigwa na wazazi wetu, na sisemi uchape mtoto, juu hata mimi niko na watoto wanne, we don't kind them, but there is that way that you train your child. Mjakazi akifanya hivi, mtoto anatoanisha viti yote, anatandika, anatoanisha, anamtemea mate tu. Hata mgeni akikuja atatema mate tu, na wewe unaangalia unasema, ah, baba baba usifanye. No, funza mtoto wako tabia nzuri. Mtoto wa miaka 3 ama 4 anaenda supermarket, akililia kitu lazima umpatie, akililia kitu lazima, akikataa anaangusha angusha uza vitu, unasema oh baba sijui. Please let's be responsible everywhere, kwa kila kitu ambayo tunafanya, na hii nchi itakuwa nchi moja mzuri sana. Lakini tukichanganyika, wengine ni wakorofi, wengine ni hivi. Hata mwenye hakukuwa mkorofi anaambukizwa ukorofi, na hakuna kitu ngumu kama kutoa ukorofi kwa kichwa ya mtu. Hakuna kitu ngumu kama kutoa. It's like mtu ametumia drugs kumu rehabilitate ndiye change hiyo nini itoke. My friend, utafanya kazi. Mtu akishakuwa addicted, kumtoa hapo inakuanga shida. Same same na mtu mkorofi, unaendanga unakuwa addict. Hata huyo mwizi pinche huyo ana pickpocket watu, anaendanga anakuwa addicted. Hata hawa our leaders venye anaenda anaiba, anakwanza anapata kadili, anajua kaka kadili kako na 1 million, anagonga kana, anaona hii imeingia rahisi, ni tamu, anagonga kadili ka 20 million. Huyo mtu hatataka kutoka hapo, atafanya propaganda. Mtu ule the right person mwenye anafaa kuwa hapo hatawaipata, kwa sababu huyu mtu anajua kenye anafanyanga hapo. Alafu akishakuwa hivyo, kuna watu wanatafuta na wapayapea kitu, au watu wanamwabudu tu, huyu jamaa anga mzuri, lakini hawajui. And that's what happened in politics of this country. Nimeona juu nimekuwa kwa siasa kidogo, kuna group ya watu ambao hushibishwa na macartels, juu nitawaita macartels, hata wanasiasa macartels. And then these people wako na sisi huku kwa ground na wameshibishwa, wameshiba, wameshiba kabisa, wanasimamiwa nyumba, akikakaa kidogo anapatiwa nini, ye ako tu yes, hii maisha tuko, lakini at least ako yeye anajua kuna pale anaendanga kuchota aswet, ule akichota anamwekea kidogo, anakuja huku anatuwash brain, anasema hey, fulani ndio mzuri, fulani chama fulani ndio mzuri, chama fulani, and these things happen. Nao watu wamepotoza watu mpaka unakuta mhubiri amewekwa in the same same group, ya pia ni wa kuenda huko anapatiwa kitu, anakuja hapa na anatumia hii we will stealing in the name of the Lord, anakuja Mungu nini huyo hata ndiye anapendwa. Kumbe alienda huko akashibishwa, amekuja hapa ametu brainwash na sisi wajinga tu, ni ukweli, si unaona mchungaji alisema fulani anakuanga. Ukiona huyo mchungaji, nimetambua sana huyo mchungaji, ukiona anasema hivi, we unasema ni na kumbe jamaa alienda huko akapitia mlango ya nyuma akashibishwa mzuri, we anakupiga mdomo anakubrainwash hapo, una change, naye mwenyewe ameshiba, we hujakula kitu. Tuamkeni.
Na hii vitu nawaambia ni ukweli, na si wengi watasema, na hivi ndio happen. Alafu tunawachana na leaders wenye wangetusaidia, tunachagua. Saa zingine okay, education ni kitu moja poa sana, but saa zingine unapatanga leader mwenye hajasoma sana, lakini anaweza fanya kazi mzuri kuliko mtu amesoma, ameenda university, amefanya nini, lakini akili yake imejaa jiggers. Hata akisimama hivi, one word yenye atatoa, mtoto wa miaka 3 hawezi toa. Anawacha watu wote wamejishika midomo. Eh? Matusi, wanatoa matusi kubwa kubwa. And you know when you are in the platform, in a media, maybe a TV station, a radio station, kenye unasema over 35 million ama 30 wanasikia na wanaona, believe me or not, because we are 50 million na si wote wako na access ya TV na nini, but in that number utapata 30 to 25 million wamepata hiyo information, and the same same information wata spread. So wewe kiongozi, chunga ulimi yako, mind your language. When you are in the platform, mind your language. Najaribu kuunganisha hizi vitu juu ni vitu zinapeleka ni venye ni mashida zenye tuko nazo hapa Kenya, zenye mimi naona kukosa kuwa responsible mpaka kwa mdomo unaongea hata ujui utarudi kwako nyumbani, you are leader, uko na pesa, watoto walikuwa wanaona daddy, hey, mam, daddy amesema, na sasa hiyo umetukana leader mwingine matusi ingine hata unashindwa. Let's stop this. Hii maneno ya matusi, kuongea mbaya, kukatana, tuache hiyo. Leaders tuache, na nyinyi leaders mkiwacha, hao wananchi wako hapa chini pia watanyenyekea. Nilikuwa naona kitu ilikuwa on juzi, between juzi, yes, yani imekuwa Kenyans. Hata kuna madam naona ameweka kwa TikTok, anasema ni Mnigeria, anasema, "Oh, mnasemanga Nigeria ni wabaya, don't try Kenyans. Ukijaribu, because you are the most bullying people." Watu wenye wanaonanga hata kitu hufai kujoke, joke imeshawekwa, ni kama wanakuanga wamengoja, sijui ni lack of job ama ni nini. Na Mungu atusaidie tutoke hiyo maneno ya mchongoano kwa social media, kufanya tabia zingine. Nirudi hapa tena nyuma kidogo, tunaendelea tukielimishana. Nyinyi na nyinyi wanadada wa TikTok, please, your body is the temple of God. Hii story maneno mnafanya, naenda tunaona ati sijui imeweka sijui nini sijui nini, sitataja juu kuna watoto, mimi na heshima zangu. Please stop that, tunakasirisha hadi Mungu. Don't forget, social media never forget. Kuna records, una record, una nini, una stream live, kuna other people are recording na wanazisave. For example, unaonanga kuna leaders wakisimama, picha yao inatolewa tu, wametaimiwa pale alikuwa na ndogo ndogo ama jambo fulani alifanya. Hizo vitu zinafichangwa miaka 5, ukienda tu kusimama zinatoka. Kumbuka, you'll never know what will happen and who you will be tomorrow. Whatever you do, ujue pia utazaa watoto wataingia kwa hii media hii. Siku hizi watoto mpaka wa miaka 3, 4, nipe simu, unakuta ameingia anaangalia nini. That's why mi watoto wangu hawezi guza simu, simu si ya watoto. But please kumbukeni hizi vitu zinaonwa na zitaishi hapo na zitawahi toka. TikTok kuna nchi ambazo watumii hizi ujinga, wanatumia kuelimishana, kuelimishana. FB pia Kuna venye tunafaa kutumia, but we are using social media bad. Najua ni wengi sana labda wanaweza niingilia kwa kusema hivyo, but is the truth. Na uchungu uma, unipende unichukie, that is the truth. So please jaribu ucheze chini, cheza chini, wacha kujiexpose sana. Tunajua we ni mrembo, tunajua nini, but don't do whatever you are doing in media. Remember, your mother anaweza ona hii kitu, babako anaweza ona hii kitu, we msee, we manzi. So ni kuelimishana tu, na nimetoka hapo. Please, my friend, please can you continue please?
Napenda sana and at some point in life, if we don't speak these things, nobody will come and speak them on our behalf. So thank you very much for speaking about it and be blessed, my brother. This is one area and the topic that a lot of people hawapendi kuongelea, sababu mtu atasema, oh, nitasema, watasema nilisema, haitatoka mzuri na hiyo yote, but truth remains and will remain that sisi kama hatuwezi ongea, hakuna mwenye atakuja kuongea. Kumbuka hata hii juzi tulikuwa tunaambia watu, na ni mzuri tuliwaambia, tukawaambia mzuri, mkifanya tu mistake mpige kura kwa ile njia haifai, kesho ile maumivu mtakuja kuona ni zaidi zaidi kabisa. And you can see everybody sahii wamerudi. Actually, these past few days, my brother, I came to realize and learn that in this platform we have a serious number of our brothers from Kenya Kwanza, serious number, because these people could realize that sijaenda online, hatuna live leo, wangepiga mpaka simu. Unaona hiyo laini tumeweka hapa ati ni ya WhatsApp, they were calling. Lakini sasa unaambia mtu, boss, sahii ni usiku, saa 7 usiku, unapiga simu, wapi shida? Ati namba umeweka kwa page yetu ya Azimio Inawezekana for Raila the Fifth. Oh, okay. Oh, sasa wewe hapana, mimi ni mtu wa UDA. Na mbona unasema namba umetoa kwa page? Anakwambia I'm a member and that is all our home. That is, hiyo ni nyumba yetu sisi wote. Despite the fact that sijai kuja kusema na niongee ati mimi ni mtu wa UDA, haimaanishi mimi siko member huko na ati hiyo sio familia yetu. That is our family. Unaambia mtu sawa, is okay, it's your family. Basi niongeleshe. Ongea na mimi. Anasema mbona hujaenda? And you know, yesterday kuna mwenye alinigombanisha.
By the way, let me cut you short. Let me cut you short.
Sorry, you are saying something.
Yes, let me cut you short.
Yes.
Just short. Thank you very much for that information. And I always say, as you say, I always say, please. Na by the way, mi sura yangu inaweza kuwa mbaya, lakini roho yangu ni safi sana. Kwa hivyo please, nyinyi mko kwa hiyo mrengo ingine, tunawakaribisha sana kwa Azimio family. Sisi ni watu wangwana, watu watulivu, watu hawapendi maneno mingi. Kujeni hapa tukae tujadiliane. We are brothers by the way, uwe hiyo side ingine ama by the way, hata ile wakati mimi nilikuwa nafanya campaign juu nilikuwa ndani, tulikuwa tunapatana tunasalimiana, na nawaambia, wananiingilia, nawaambia no, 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 we are brothers, na even I hug them, eh? So welcome, karibuni huku upande hii ingine, mkiwa mnafinywa sana ama kuna shida, kuja, let's talk about it, tukosoane, eh? You just join us, we are very welcome. Thank you very much, endelea.
Thank you very much, my brother. Before I proceed, let me read one comment. Then I urge my brother Eric Roberts, kindly, I've posted the link on both our YouTube channel, and our YouTube channel is called Azimio Inawezekana Raila TV. Oh, my brother Mosh, kindly take your time when we'll be done, or even now. You can even follow and do the follow from the other end, but that will be later. Kindly subscribe to our YouTube channel, please. Ukienda tu hapo kwa search engine, weka tu jina ya Azimio space Inawezekana space Raila space TV full stop. Itakukujia tu kama mvua vup.
Wewe kazi yako ni kusubscribe na kufinya ile kengele ya kuleta at any given point that we are streaming anything. Tunataka watu wapate information from both ends. And I want we grow as a family nicely. Our brother Eric Roberts kindly use the link in joining us. And I've seen one of our own, the Transporter Kenya. The Transporter Kenya, kindly use our link. You can join us. I know you are our silent follower. It's okay. Thank you very much. We have Noel Kakali. Noel Kakali, you can equally use. And Noel Kakali amewahi jaribu venye anaweza to join so that we can proceed together. Today we have tumetoka. We are trying to come out new. New. My brother Moshi, unaona venye leo tuko na Isonywe. Eh? Wacha niseme mzee alikuwa anasema tutajenga lami hapa nyoka nyeusi. Ukikaa unaenda tu nywe, ni kama ukikaa kwa lami unaweza enda bila kupanda gari. But mzee alikuwa anasema mzuri, unaenda tu nywe. Noel Kakali amesema Baba Raila Amolo Odinga, sisi kama wanaazimio la Umoja tupo na wewe hadi mwisho, hatupanduki na hatutishwi na mtu yeyote. Raila the fifth, Raila all the way. We love you so much. You are our hero. Thank you very much. Our president, no matter what. Last one, oh, tuko na Caroline Msiati. Thank you very much. Our sister, karibu sana. You can use the link in joining us. Today, remember I told you that we can even host around 20 numbers of our family. So wewe chukua tu link, register nini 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 kidogo kidogo, go through. Mimi kazi yangu ni kufanya tu poop, you are joined, you have been joined, poop, you have been joined, poop, you have been joined nicely. Awali nilikuwa inanisumbua kidogo me and our team, but tumepata mwelekezo mzuri. Our sister Kenya anasema baba, hakikisha umekuwa president wa Kenya. Hey, hatuchoki. Thank you very much my sister. Tunapenda Raila sana, Amolo Odinga, tunasubiri kuapishwa kwako baba. Hii ni noma. We love you. Kenyans love you. Thank you very much my sister. So my brother, what I was saying is this. Leo mahali tupo kama nchi, kama tuwezi kuwa na mtu akuja ongee, then hakuna. And let me repeat, our brothers from Kenya Kwanza wako kwa hii platform wengi. Jana kuna mmoja alinisomea akaniambia, sasa wewe hujaenda live. Nikamwambia my brother, but we have the main stream medias. Kuna KTN, kuna KBC ambapo ni yenu kama watu wa Kenya Kwanza, because that is what we were made to believe, that KBC belongs to them and since Citizen belongs to the Azimio family and other Kenyans, and that is the reason why on inauguration day we decided to watch Citizen with that serious magnitude numbers. So ndugu yangu nani saa 7 usiku alinisomea, namwambia ndugu yangu, si ni usiku, acha tuongee kesho, niko na namba. Anasema si masaa kama saa hizi tunakuanga live, mbona hiyo saa uwekangi sauti chini? So I ended up by kusema, hey, ndugu yangu umenipata off guard. Now let me continue and see on how we'll have the platform at least being ready by tomorrow, ikiwa imeenda zaidi. But now here we are. Oh, mahali penye sisi tupo leo kama nchi, kitu ya kwanza kama hatuwezi jielimisha, then inamaanisha Kenya is dead. We don't expect our leaders to come and share with us the little knowledge that is out there. Ni sisi wenyewe kwa wenyewe, eh? Ni sisi wenyewe tutakuja kuelewa that tuko na dhahabu nchi, tuko na vitu kadhaa, vitu mingi. Leo kama ni makaa inakatwa, ukikata miti moja, panda miti 20, kata tena miti ingine. Kwa mfano hata kama ni shamba yako, hata kama ni misitu, kata miti, lakini ubakie uko na nini, umeacha Miti zingine zitakatwa kesho. Usikate tu miti, unakata tu miti. Anyway, you look at that member of parliament, eh? It was Rongai, Rongai or Narok? It was Rongai. Eh? If you look at that member of parliament, anyway, he was right because might be, oh, the harassment imekuwa zaidi. Hii jamaa ya kuendesha tu motorbike ya kubeba tu makaa maka mbili maka tano amekuwa harassed mpaka ajui wapi na ajui anafanya biashara na nani na ajui azidi kufanya biashara pande gani. But we need to come up with a mechanism. Ndugu yangu, hii makaa yenye wewe umebeba hii yote, kuna ile yenye umepanda? Ati hapana, mimi nimepewa kazi ya transportation. We go back to mwenye amekupatia kazi ya transportation. Kama ni yeye ndiye amechoma, yeye ndiye alikata, kuna miti ulipanda ama yeye ameua hiyo miti? Mwenye mzia, kuna zile miti amepanda, eh? You know, we just need to have a proper channel kwa hii maneno ya makaa pia, so that kesho tusikuje kuwa na ati Kenya tuko na nadra, eh? That we end up that kukua na miti chache, sababu kuna mtu aliamua kukata miti na kuchoma makaa. Member of parliament, mimi sikatai, ati wewe shika hiyo video, shika hiyo picha, sikatai. We have our team of communication, wako na gadgets, wako na cameras, na hiyo yote inanunuliwa na ya taxpayer, but we need to utilize them in a proper way and manner. Sikatai that huyo polisi alikuwa anakula ruhusu, inaitwa polisi alikuwa anataka bribe from that vendor or that transporter, but sasa kuacha huo mtu ameenda, huyo polisi utapambana na yeye, sikatai. Wewe kazi yako kupambana na polisi. Have you made sure that within your constituency enough trees are being planted or in a span immediately in a day, kama 100 trees zimeenda chini, makaa imechomwa, at least 200 trees, 300 trees or even 1,000 imepandwa? These are the conversations that inafaa tulete kwa meza, sio hii maneno ya kutuambia tu kama sasa hiyo video ulikuwa unasema, ndugu yangu, MP amesema wewe lazima nitadili na wewe, wewe lazima nitadili na wewe. Hatukatai, you have smaller power to deal with people, but are you dealing with the way of making sure that miti zimepandwa? Tuweke hiyo kando. Member of parliament ako na bodyguard, bodyguard yake ni polisi. Oh, member of parliament anaharass a traffic police over a small issue that ingewafanya tu wakae chini waongee na isuluhishwe, sababu hakuna kama wakienda police station na iko na OCS, iko na OCPD, ndio member of parliament anasikizwa. You want to tell me, my brother Mosh, that yule traffic police ambapo rank yake ni koplo, eh? Rank yake ni koplo, ikienda zaidi, unataka kuniambia huyo polisi hawezi sikiza member of parliament na waagane venye kazi inaweza fanywa mzuri bila mtu yote kufeel that ako coerced ama amesukumwa kwa njia ingine? So oh, sisi Kenya tunachagua member of parliament, tunampatia nguvu venye tulisema, he looks like a deputy Jesus to us. Hakuna nguvu ingine yenye hata haijulikani imetoka wapi, because sisi wananchi tunakaga kumweka na kama yeye ni Mungu ama deputy Jesus, and that is where now it goes wrong from, because the only best thing we can do, we need to learn that including that member, including that huyu mbunge wako, ile mshahara analipwa is our taxes. Ile tax yenye inachukuliwa kidogo kwako, kwangu, mwingine, ni hiyo ndio analipwa. It's our money. We are the one that are paying them. Huh? Today, let me speak about this. Today I went to bail one of my good Brother from a police station. That is in Nyayo police station. So aliponipigia simu nikamwambia kindly patie huo polisi simu because I would love, wewe hujui umeshikiwa jua nini, wewe mpatie simu yeye atani sababu yeye anajua sababu amekushika. So the police officer nilisikia kama anamwambia that you know we don't take orders through phone. And the guy hakuchukua hata simu, hata hakutaka kusikia na nataka kusikia nini, because pia siwezi toka tu kwangu naenda police station na sijui mtu amefanya nini. So I said, ah, but anyway, I abandoned everything I was doing. I told him that you know now the best that I can do, let me excuse myself a bit. So mimi mbio nikakaa juu ya pikipiki mbio, kijana machachari kabisa, anapiga kona, akapiga kona hiyo, kasema gani, anamwambia my friend, be angalia mzuri unakanyaga wapi, because you know hii ni pikipiki tumepanda na hii ni pikipiki unaendesha. So akaniambia stop worrying, mbio tukafika. I paid him, akaenda. Mimi nikaingia police station, nikapata jamaa wangu, boss, umeletwa hapa juu ya nini? Ajui. So I went to the occurrence booking, nikauliza huyu jamaa wangu ameshikwa, mnajua sababu? Ati hiyo kesi iko na CS. So I went, bad luck of CS hakukuwa. So OC Crime alikuwa. I won't mention his name, but anybody that knows OC Crime at the Nyayo Stadium Police Station anamjua. Jamaa moja nzuri sana. Nilienda nikamuuliza yeye, hao watu waleta, akanielezea kesi mzuri nicely, ameletwa juu ya hii. Oh. So tu, na wewe ni nani ndugu yangu? Mtu anashikwa na ushafika ama you are around? Nikamwambia mimi naishi kule Ngong Road. Okay, that is good. Now hata mimi naishi kule. Tukapiga story sana. We went back hata history kidogo, tukakanyaga kidogo, kasema this is good. My brother, now what do you, tufanye nini? Nikamwambia now I want you to assist me. Pardon him. Let him go with the warning. Just pardon him, let him go with the warning. I can see Bwana Oscar amesema ana mention jina yake. Naona ametuma message, kumbe he is watching. And you know we even reached. Nikafika ile mahali nikamwambia that I run a V-Blog online TV. Ametumia our inbox section, that is a messenger. Anaitwa Bwana Albert. Jamaa mzuri sana. So akaniambia kindly let me request aletwe hapa mbele yako, nataka kumuongelesha. Na akaongelesha jamaa yangu mzuri sana. We talked nicely. And bado akamwambia ndugu yangu, sababu wewe umekuja na wewe ni Mkenya na umeongea kama Mkenya na unaelewa sheria kidogo, kindly go with him. So you ask yourself a very simple question. Mtu anashikwa, anakupigia, tafadhali ndugu yangu nimeshikwa. Hata hiyo station ndio hutaki kuenda, na ukifika station hutaki kuuliza sababu ameshikwa, hutaki kujua sababu ya wao sababu lazima kukuwe na sababu ya mtu kushikwa. You can't just arrest any people anyhow. Now and then you decide to see on how you can combine forces na mumpatie county yenye haipo. Lakini sasa hii ni kosa la kwanza ndugu yangu, tumuongeleshe tu ndio sasa next time asirudie. Yeye alipoletwa mbele yangu na mbele ya bwana OC Crime Nyayo Police Station, hata ajui hiyo Kenya alifanya ni kosa. And you know the guy, hata tukitoka hapo namuuliza ndugu yangu, hujui hiyo ni, anasema mimi sijui. Hata mimi sasa ndio in fact na ndio sababu hata nilikwambia sijui sababu nashikwa. So in the country that we are today, number one, we need to be at a point of understanding. We need to understand, we need to be conversant with a lot of things.
Law of the land, the bylaws of even hata mpaka bylaw ya Nairobi County. Juzi waligazeti wakasema ukikanyaga ile grass hivi, Kidero grass, wanakuarrest. Is still that grass there? And if that grass is still there, mbona wewe ukanyage hiyo grass? Tembea kwa ile path yenye nafaa, ndio sasa usishikwe. Ukitembea ile path yenye nafaa, mtu akurukie, unamwambia, "Excuse me sir, why are you touching me? I'm arresting you. And who are you?" Because another bylaws, Nairobi bylaws inafaa wakuwe kwa uniform wote. Hakuna ati sijui mtu sijui mimi niko civilian. Nairobi County askaris wanafaa wakuwe kwa uniform, na hata hiyo uniform utaona tu huyu ni yule wa traffic na huyu ni yule wa nini inaitwa inspectorate. Umetema mate, hiyo ni hatia. Ulikuwa umekula sweet, ile nyuma ya sweet kidogo umeangusha, hiyo ni hatia. So tukikaa, if we become conversant with a lot of things, we'll get to understand where we are heading. We'll get to know what exactly we need to do as the residents of this republic and as the voters too. Aya, mheshimiwa anafika mahali anakusomea. Oh, you question mheshimiwa, he looks as if he is some small god. I can remember last year, was it last year? Yeah, last year I questioned Embakasi South MP Bwana Musili Mawathe sababu anapeana bursary na kwa kujuana. Kwanza unajua yeye ile mbinu alikuwa anapeana bursary ni karatasi zinaandikwa, karatasi zikishaandikwa alafu zinagawa. Lakini sasa utapata hii karatasi inagawa usiku na inagawa kabila yake. Sorry to say this. And the good thing with me is that I will say is at is. I will speak it as it is. Inagawa kabila yake usiku, ikifika asubuhi nyinyi mnaenda kule, muko kwa laini, hamna hiyo karatasi. Wanaanza kuita number one, anakuja na hiyo karatasi amepewa number one. Ukiangalia, sababu mimi si ati sina macho, niko na macho, naangalia hivi and we know them. Naangalia hivi, naona oh, huyu okay, number 2, number 100, number 300, number 1000, na yeye amefunga kupeana bursary. So kuna siku nilimuuliza mheshimiwa, wewe hii bursary yako wewe unapeananga tu hii kabila yako? Are you serious? Are we reasoning? And ako na hasira kidogo. He tried telling me off, nikamwambia, "My friend, take your time before unisomee, ujue hiyo bursary hiyo ni pesa yangu unapeana, hiyo sio pesa yako. You don't just give family, you don't just give bursary as if you're giving some part of your private owned things or your bedroom or any other thing. No, na tukiongea unaona ni kama tunakosa." Akanyamaza, akaniangalia, kaambia, lazima tuulize, did you vet the people that you have given those bursaries? If you go much more deeper, because kuna wale wenye tunajua ni watu wa mabiashara, si ati ni mabiashara tu na wanateseka na mabiashara, and they are making serious money from their business. Na unawacha yule mtu mwenye ako na watoto shule anafanya hii kibarua ya kufanya kuoshea watu nguo, kwenda kule industrial area kutafuta kazi ya kufanya, hawana mbele wala nyuma. Hata hiyo siku amesema wacha akuje atafute kama atapata bursary, is when sasa imsaidie kulipa school fees. Huyo mtu hajapata. Another day there was one cop that has stopped me when I was nikiwa pale hiyo taa ya Ngong Road, for those that knows Ngong Road, kufika hapo Prestige. So nimetoka hapa China Center, nimetoka Coptic chini, nimetoka City Mortuary, napanda juu, nakuja napita Coptic, napita on the left side, napita China Center side, nimeweka bank, panda napanda kuja napita petrol station hiyo Uchumi High, nafika kwa taa. So nataka nipige left yangu ya kwenda pande gani? Ya kwenda pande ya Yaya. Nimesimama mzuri, taa imenionyesha kuwa ready. Then sababu ndio naanza kukanyaga mafuta. Nafika kwa hiyo stage hapo, polisi anasimamisha, simama, simama nicely, ati wewe umeruka taa.
Namuuliza, but that yellow color means what? I be ready. So I be ready to do what? To move. And then that is why I started accelerating. Unanisimamisha gari zenye zilikuwa mbele yangu, nyuma yangu kama tano zimenipita. Taa gani mimi nimepita? Ati hapana, sasa leta license. My friend, what license? What license? Sababu sisi Kenya yetu tumezoea polisi na yako ni nini? Kwanza inafaa uelezewe makosa. Nikamwambia, my friend, my brother, take your time. We need to discuss something else. We can't be discussing what is neither here nor there. So we ended at mwenzake, kumbe mwenzake alikuwa anajifanya ako kwa simu na ananisikia. Wachana na hiyo huyo, wachana na huyo amekunywa bangi imepikwa kama strungi na haijawekwa sukari, aende. You know, that is the term mwenzake alitumia. But nilienda. Now you ask yourself a very simple question. How many people hawajai kuwa at a point of kukua labda wamejipata katika that moment that I was? Watu wangapi wanakulwa kila siku because you knows nothing. The only best that you know is that kwa mfano Ogutu is not a Masai, or Ogutu is not a Kikuyu, is not a Kosorian, or Ogutu is not my brother from Rift Valley. So the only best that can happen, we not listen to him. Instead of wewe kwanza ujielimishe. So Azimio family, let me say this.
Oh, you are out on platform. What happened? Okay, I think we can continue. My brother there, I think he lost the contact. Yeah. Sasa Kenya iko, it's the, as my brother was saying, I think I will continue from here because he's not around. Tujaribu sana vitu kama hizi my brother anasema, hata wewe askari mwenye uko pale, we are all human. Tunajua kazi zenyu zinakuanga ngumu na hakuna kazi ngumu kama kazi ya askari, and I know that. But when you approach someone, you are trained person, utajua huyu mtu ni mtu aina gani, because we are all human. I think it's the high time hata askari huumia, we even make friends with them and they make friends with us, so that tuwe vigilant, because askari ni binadamu kama wewe. Second thing, leaders, ego. Kama hiyo maneno tumeongea hapa, the MP from Rongai, na sisemi ni ego juu labda hata askari pia alikuwa na makosa, but most of leaders, as I was saying, ego. Mtu akichaguliwa anakuwa na ego. We are all human beings. This person, wakati ulienda kumwomba kura, ulinyenyekea, ulikuwa unafanya anything, unatembea mpaka kwa nyumba yake, unaenda kuwasalimia, unakaa chini, unaenda kwa kanisa, unaenda kwa viwanja vya mpira kutafuta vijana, kuwafanyia kitu. But ukishaingia kwa hiyo ofisi, ego. We know huwezi ongea na kila mtu, but try your best to keep the friendly that you used to have before they voted for you. That is what I can say, because this one is the truth. Unakuta kiongozi ni arrogant, Arrogant kabisa. They don't want to listen because they see like they are God. Remember, you are not God. That is just a seat. Na ni kiti ya hapa ulimwenguni tu. Just here in the world, not in heaven. So respect everyone. Give them their services. Bring them close to you. Na raia hawananga mambo mingi. Ukiwaletea ka development, mwekea kama ni pahali hakuna maji, maji, barabara, watoto wasome, wa provide saa ile kuna wale watu wajiziwezi, waanze ka program hapo, kakuwasimamia kidogo kidogo. And ukimaliza that 5 years, these people will vote for you again. I remember watu walikuwa wanasema our former MP for Westlands, Fred Gumo. This guy was friendly with people. Alikuwa anawapea tu plot, anafanya hivi. Ndio kuna vitu zingine hulete madhara na nitakuja hapo kidogo, but huyo jamaa angetolewa venye alikuwa. Same same thing with Tim Wanyonyi, the Westlands MP. Wanyonyi ni mtu ambayo ni friendly with everybody na anawafanyia kazi, anafanya kazi kuliko hata ule mtu ako normal kama mimi, na ameunganisha watu namna hii. Westlands constituency ameunganisha watu because habagui, and that's why hata akisimama tena atashinda tu, hata akisimama tena tena atashinda tu. Kuna viongozi ambao kuwatoa hapo inakuanga balaa. Hata upande wa UDA angalia Kang'ata, kuna hao viongozi yani kulingana unavutia, sisemi nini, unajua kila upande kwa Azimio, kwa nini, angalia viongozi kwa Azimio. Baba hata saa hii hadi saa hii bado tumesimama na yeye na watu bado wanampenda wengi sana, millions of people. Wakiambiwa leo watoke, si uchaguzi leo, tunataka wafuasi wa baba wenye walimpigia kura na wenye wamekuwa wakisimama na yeye wajitokeze hivi, mtashangaa. They will come over 20 million and you can take it to the bank mpaka muone he, kweli kuna kitu kwenda poa. But tutoke hapo. What I was trying to say is, as a leader, try and be friendly with people that voted for you. Try and do that. Be humble. Listen to them. We know you can't do everything 100%, but zile zinatakikana wafanyie. And that's what I can say. That's what I can say. As we continue, Blue Damu, Elizabeth Wekesa, Baba the Right Honorable my President. Okay. Rao the fifth. Okay, we have a lot here and I will not read all of them. Now my brother hapa amepotea, now I don't know. Na usingizi pia imenilemea kabisa. So nita continue kidogo now. Hizo vitu za kuelimishana ni it's very important to educate each other. Nirudi hapo nyuma kidogo. Zamani tulikuwa na wazee, wamama wazee, wazee walikuwa wanatupea hadithi, story story, tumeishi hivi. Nowadays we don't have those people. Wazee walitengwa kabisa, wale wa kushago wanauliwa, wanachomwa, inasemekana ni wachawi. I saw those things in Kisii, Mombasa. Eh? It's good. I want to tell you, like Europe, hata kama wametukalia, wazee huko wanatambulika sana. Ukienda kama kwa kambi ya wanajeshi kama Marekani, British, macommanders wale unasikianga wakubwa wakuu, unakuta ni wazee, nao ndio upanga, alafu nao vijana wanapanga kisasa. Why am I saying this? Hii platform tunaweza kuwa tukielimishana because utamaduni wetu, our culture imepotea, tabia zetu zimekuwa mbaya, attitude, tuko na attitude mbaya, hatuheshimiani. Sisi huongea venye tunataka, sisi huongea ni kama sisi ndio unakuta mtu anaongea ni kama yeye ndio upatiana uhai, mtu anaongea ni kama yeye ni Mungu. For example, umefanyia mtu kazi ama umemuuzia kitu fulani ama umemkopeshea fedha zako, then this person wakati umemkuta kupatia haki yako na umemkuta kwa uzuri, kwa upole, kwa unyenyekevu, anakuambia sitakupa na hakuna pahali utanipeleka. But I want you to remember, ni ukweli, hakuna pahali atakupeleka, but there is God. There is God who created you and created him or her. So hakuna kitu kibaya kama kilio cha mwenye ajiwezi. Huyo unasema ni kweli, hawezi kufanya kitu, naye Mungu atakufanya kitu. For example, wale watu wana roho mbaya nini, wanakuanga na magonjwa fani fani, pressure, ulcers, heart attack, cancer. Magonjwa mengine hukuja kulingana na venye how we treat each other outside there. How do you treat other people who are close to you, who are work to you or work for you? How do you treat them? Sometimes it's good to say even thank you. Hiyo kitu hili hata huyo mtu hata kama umemnyanyasa aje nasikia yenyewe, but usinyanyase mtu. So tuelimishane. Mi ni wa Azimio, bado niko Azimio, but mi hupenda kuelimishana sana, hata pahali ambapo mi hutembea na kwenye mimi huwa na wale nafanya nao kazi, mimi hupenda kuelimishana sana. Tuelimishane, watoto wetu wataishi namna gani, na tunaelimishana kwa mambo mingi. And I think my brother akikuja hapa tutaleta topic of drivers in Kenya.
Topic of drivers. Now there is this argument that other people say speed kills, other speed doesn't kill. But chanzo cha barabara zetu hapa Kenya kufanya accident na nini na watu kufa ni speed ama ni nini? Heshima. Watu wa magari, mimi ni nakuanga kwa barabara, makasiriko yenye inakuanga hii Kenya, wacha tu. Hata wengine watakuambia kunja barabara uende nayo, ukiwa na haraka pita juu, onyeshango pita juu. So naona ambulance watu waondokei na ni kurudi kando upande hii na hii inapita. Zimamoto the same same thing, watu waondokei. So hiyo issue ya barabara nitaomba tena tukuje nayo. Ingine, na nilikuwa nimeiguzia kidogo, wale watu wanafanya kwa institutions za government, hospitals, kanjo, police, army sitawaweka juu, they are very very disciplined. Nimedeal now, those people are very very disciplined. That's why hata wakati walipatiwa Kenya Meat Commission, unaona ilirudi. Kenya Meat ilirudi. Nairobi wakati walipatiwa Badi, mnaona Nairobi venye imekuwa. Simple. Fire zilikuwa zimelala, fire brigade hizo manini zilikuwa zimelala, but within no short time zilirepaiwa very cheap na zikarudi na mambo zingine zikafanyika. So hizo ni issue tutakuwa tukikuja tunaelimishana. Juu unakuta mwenye amewekwa hapo akutibu ama akushughulikia kama nurse, cause anafanya kwa government, anafanya tu vitu zake, ajali. Na kuna ka spirit kana kuanga kameshika watu. Tutoke hapo, tutaongea kuhusu bodaboda. Hizi vitu nita arrange with my brother akikuja hapa, tuongee issue ya bodaboda, tuongee issue ya nchi. This country need to be healed because watu wako na makasiriko. Tutoke hapo tuingie kwa mat. How do we relate with others? How do we mingle with them? How do we live with them? Because if we can't talk about these things nowadays, nobody will talk about this. Even in the media. Medias wanaongeanga vitu zao, advertisement, a lot of politics. Ndio tuko kwa siasa, ndio vitu zingine nini kumekuwa, and I wonder, kuna leaders hata nimekuwa nikijiuliza, mbona nisipate hii platform? Wanaenda kwa NTV asubuhi, wanaenda Citizen every morning kuchambua magazeti, kufanya nini. Yes, si vibaya, but sijawahi ona leader ana educate watu. Sijawahi na sijawahi ona leader anakosoa makosa zenye sisi wa Kenya tunafanya. Sijawahi ona leader amesimama amesema hapana, hawa watu wamefanyiwa hivi, lakini hapana, wamenyanyaswa. Sijawahi ona. This is the only country ambayo Muamerika anatoka huko ama mtu tu ametoka nchi ya Europe anakuja anaajiri Mkenya kazi, anamnyanyasa, then ukiwacha kazi uende kwa leba ama wapi upate haki yako, wanakuambia hakuna kitu wanaweza fanya, na sasa hivi umenyang'anywa hadi pesa, hata mshahara hujalipwa. This is the only country mtu atatoka nchi ya nje, Ethiopia. I remember kama kuna the case ilikuwa incident ilikuwa Lang'ata,